Suicide note.
Ulikuwa umeandika?
Nimeandika juu nimefika kwa ukuta. Iko hapa. Nimeandika nikiwa nimekaa pale.
Umefika mwisho?
Nimefika mwisho. Na bibi alisema hawezi ishi na kiwete, akatoroka.
Bibi alikutoroka?
Alisema hawezi ishi na kiwete.
Kwa hivyo una bibi?
Hakuna. Nasema hata afadhali ningekufa kuliko kuishi na hii moto.
Pole.
Nimeishi na hii moto mpaka nimefika mwisho.
Miaka ngapi? Kwa wale mnanitizama, kuna huyu jamaa amenitembelea na amekuja kwa ofisi yangu ni mara ya tatu ama ya pili.
Mara ya tatu.
Mara ya tatu akisema alikuja kuniomba pesa, mimi nayo sina pesa. Nikamwambia ukweli sina pesa. Ile kitu nitamsaidia ni mtume hospitali aende angaliwe, na nikamtuma kwa daktari. Akafika kwa huyo daktari, atatueleza nini ilifanyika na nini anahitaji kutoka kwenu wa Kenya ambao mnamtizama. Hebu jieleze mzee.
Mimi ninaitwa Thomas. Nilihusika na ajali ya barabara. Nimetibu mkono kwa muda mpaka pesa imeisha kwa boma. Sasa mkono nimepewa certificate ya disability. Niko nayo. But now problem niko nayo, mkono haina sense yoyote. Hata haitingiki, lakini ndani ni moto. Sasa nikaambiwa nitafute neurosurgeon waende kufungua sijui kama ni kichwa, waone mahali hiyo moto inatoka. Hata saa hizi ninaongea moto uko ndani. Ni moto ambayo haitumii hata dawa. Haitumii chochote. Ila moto iko hata saa hii. Mpaka nimefika mahali nasema hata samahani kaka. Nasema hata afadhali ningekufa kuliko kuishi na hii moto.
Pole.
Nimeishi na hii moto mpaka nimefika mwisho.
Miaka ngapi?
Sasa hii ni miaka 6. Nikiishi na moto hapa ndani. Nimetumia madawa mpaka daktari akaniambia utakufa nayo.
Painkiller.
Painkiller haifanyi kitu. Ile dawa niliandikiwa na daktari mmoja ni ya kulala. Sasa naye ni pesa mingi. Usiku hakuna kulala. Moto iko hapa, hata mkono nimewaambia watoe, wamekataa. Doctors nataka watoe.
Kwa nini?
Wanasema chances ya kutoa hii side yote itaparalyze. Kuna yani side effect ambaye inatuma wasitoe. Na bado mwingine akaniambia hata ukitoa huwezi maliza hiyo uchungu. Uchungu yote lazima kutoka hapa. Na signal inaenda kwa mkono. Tukikatia hapa hiyo uchungu itakuumia hapa. Kwa hivyo haichakusaidia. So kutoa ni bure. Hiyo haimalizi uchungu. Tuende tutafute mtu wa kudili kutoka kwa kichwa, neuro. Professor ndiye anajua ile uchungu mahali inatuma. Ambaye familia tumedrain kila kitu, tukitibu mkono ipone, kumbe mkono iko inapona. Haikuwa inapona kabisa. Sasa ndio nimekuja kwa ofisi yako niombe Wakenya wenye watanisaidia. Niende nimuone neurosurgeon.
Pesa ngapi unahitaji?
Anasema 140.
140,000.
Yeah.
Daktari yupi huyo?
Anaitwa Professor Mayo.
Profesa Mayo.
Yeah. Hiyo ni
Profesa Mayo, kama mnamtizama huyu ndugu, najua wewe ni daktari ambaye ni neuro, unaweza msaidia. Tafadhali, if there's something you can give back to society, ni huyu jamaa hiyo uchungu ishe. Kama profesa, anaitwa Profesa Amayo nani?
Amayo. Jina ingine sijui.
Amayo.
Najua Professor Amayo.
Please, ama any other neurosurgeon ambaye anatizama, huyu jamaa ameteseka sana. Ni jamaa halali, ni jamaa analia kama mtoto mpaka machozi imeisha kwa nyumba.
Moto.
Hata hapa ni kuvumilia, amevumilia, tumeacha kwanza uchungu isha, alikuwa analia hapo nje kama mtoto.
Ni kuchikasa, ni kuchikasa.
Mkiangalia ni mkono ambayo haina nguvu, iko tu.
Hata sense hakuna.
Hata sensi, hata ukichuna hakuna.
Hata tukitoa mweke ya plastic, but haiwezi inuka mpaka nifanye hivi. Sasa hakuna.
So please, if there's something you can do, any neuro is watching him. Huyu jamaa ameteseka sana. Namba yake ya simu ni 07 24 975 415, 07 24 975 415.
24 975 415 24 975 415.
Brother, someone will come through. I know there's a doctor somewhere watching. I know there's a neurosurgeon somewhere watching.
I will appreciate.
I know someone will come through for you. Aenda angalie, wafanyie zile procedures zinahitajika ili uweze kusaidika.
Yeah.
Zile mahospitali zetu zote zenye ziko Kenya, zile private, public zenye ziko na hiyo facility, ama mnaweza msaidia huyu jamaa, please come through for him.
Nitashukuru sana. Nitashukuru sana.
So pole ndugu. It shall be well.
Thank you so much. Thank you. Iko hapa. Nimeandika nikiwa nimekaa pale
Tumesema nini?
Suicide note.
Ulikuwa umeandika?
Nimeandika juu nimefika kwa ukuta.
Umefika mwisho?
Nimefika mwisho. Familia imefika mwisho. Hata marafiki wakanipea 50 bob ya kununua mandazi, hawataki sasa. Nimekuwa burden everywhere. Nimekuwa mzigo. Na bibi alisema hawezi ishi na kiwete, akatoroka.
Bibi alikutoroka?
Alisema hawezi ishi na kiwete.
Kwa hivyo una bibi?
Hakuna.
Pole ndugu, pole.
Hakuna.
Sasa mbona na ulikuwa na watoto ngapi?
Watoto watatu ako na wao, vijana wangu. Ako na wao.
So sasa hiyo unateseka tu peke yako.
Niko na rafiki mwingine tunaishi na yeye Shauri Moyo hapo mahali tu yeye alikuwa amejenga nyumba hapo opposite.
So bibi saizi yako wapi?
Hivi yako Naivasha. Nasikia anachoma samaki. Lakini ni mtu mzima ambaye siwezi enda kumpembeleza na niliumia.
Sababu na ati I am happy. Hii ndio note imeandika suicide, ulikuwa unataka kujiua, usijiue ndugu.
Nimeandika hapa. Ukiteremka chini utasoma vitu. Nimeiandika nikiwa hapa nikaomba full stop hapa. Nimefika kwa ukuta, sio kupolepole.
Ndio hii alikuwa ameandika suicide note. He wanted to commit ajiue, yani kwa sababu alikuwa amefika mwisho, na nimemwambia ndugu, usifanye, usijiue, hii maisha ni yako. Najua uchungu ipo, lakini Mungu kama amekufikisha hapa, na hii ni mara ya tatu, ya tatu utasaidika. Na wameandika I am happy and proud to tell you that my God has seen that you are getting tired of me.
Nitashukuru sana.
And hii nani ulikuwa unaandikia?
Ni mimi nimeandika tu niwache.
And the cure is not to be found here on earth.
Isaya.
Isaiah 49 verse 15. Nitasoma hizo Bible but usijue. Hiyo dawa ina cost ngapi? Hiyo ya kulala, hiyo ya pain.
Ya kulala ni 98 shillings.
98 shillings.
98 shillings. Ambaye sina source, niko hivyo tu.
So sasa hii una hata shilingi.
Ah, ni hapana.
Nipatie namba nikununulie hiyo dawa. I'm buying it for you because I feel you don't kill yourself.
0724
Please don't lose this life. God is going to open a door. Someone is going to come through for you. 07 24 975 415.
24 975 415.
Ndugu, wacha nikuwekee 2,000. I know it can buy that medicine.
I really appreciate. It can.
Hata nikufuliza na fuliza, si eti niko na hela. Nimeamua wacha nikusaidie. You know God has put me here for a purpose.
I'm very much thankful.
And don't give up. Don't give up.
Nijipe moyo tu.
Jipe moyo, don't give up. Don't give up. Ikiisha niambie, nitakuongeza tu dawa ingine as we look for solution.
Na sikunywi kila siku kwa sababu niliambiwa kila siku ni pesa.
Itakuwa affect.
Itani affect.
What who is you see how
Sio? Yeah, accident.
Huh?
Road accident. Nilikuwa mpaka ICU.
alipata road accident.
Hii alama ilinipeleka ICU.
Na ingine ndio hii hapa.
Hii sasa wamekuja kufanya after 2 years. Ambayo doctors have told me the first doctor who handled my case handled with a lot of negligence. Hiyo nerve yenye imeumia, mifupa iko sawa. Hiyo nerve yenye imeumia ingetengenezwa na 3 months.
Inafaa kuwa repair.
Sasa nikaambia daktari, 3 months I was in the hospital. Mimi sikujua nerve imeumia. Sasa wakajaribu kuconnect vitu hapa. Walikata hata mguu. Hapa ndio walitoa vitu mingi, walikata mpaka hapa. Kuchanganya hapa. But it's not working. Nimewaambia toa mkono, wamekataa. Wamesema side effect ya hiyo mkono kutoa ni Hii side yote.
Pain itarudi huko.
Waniambia mahali tutatolea hapa, hapa kuna sense. Hapa tukikata uchungu itafika hapa. Lakini ikirudisha signal kwa kichwa, you will die. Hiyo signal yenye imetumwa kwa mkono imefika hapa ikapata mkono hakuna, itakuumia hapo. Doctor told me you are very lucky, unaambia mtu unaumwa na mkono. Kuna mwenye hana kabisa, unamuuliza what's wrong, anakuambia naumwa na mkono. Gani? Hakuna. Alikatwa kimakosa.
Paul, it shall be well. God is going to open your door.
Thank you so much.
I believe.